Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kuna kesi ambayo ina sasa hivi ni issue ambayo inazungumzika sana mitandaoni kuhusiana na ngoma yetu ya Naogopa. Ni watu wanaizungumzia sana. Kuna dogo ambaye anatokea Iringa analalamika kwamba RAYVANNY tumeiba ngoma yetu Naogopa.
Mimi nafikiri kwanza, hata serikali pia ingetusaidia kwenye hili kwa sababu sasa inakuwa too much. Watu wamekuwa wanataka sana attention kupitia watu. Ujue mimi nimeaso so chini ya miaka 6, 7, 8 huko. Nateseka sana kuipata nafasi ambayo niko nayo sasa hivi. Kwa sababu inauma kuonekana kazi yako mwenyewe afu umeiba. Afu kitu kingine pia kuonekana unamuibia msanii ambaye chipukizi, anatafuta nafasi, anaanza, inauma kwa sababu naye mwenyewe ana ndugu zake, pengine yeye hajawaambia. Lakini wenyewe wanajua wimbo wake, wanaona mbona RAYVANNY anafanya hivi kwa mdogo wetu, mbona RAYVANNY anafanya hivi kwa kijana wetu. Mimi siwezi kuchukua wimbo mzee. Yaani ubongo wangu bado ni mchanga sana, yani nishasema ubongo wangu unalia nga, nga, bado mdogo, yani na vitu vingi sana vya kufanya kwenye muziki. Hapa naweza nikaandika hata nyimbo 100. Unanielewa sijui? Yaani mimi eti nichukue nikae nikusikilize, eti nichukue mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, namaliza nyimbo na rekodi kabisa, natia harmony na utoa. Hapana, hiyo yani hiyo hata itokee vipi? Kwa kinachokuja kutokea ni kwamba inauma, lakini pia nitoe ushauri pia kwa wasanii. Hakunaga njia ya mkato ya mafanikio. Hakunaga. Yaani kwamba unahisi ukasema RAYVANNY nimemwibia wimbo, nataka niende anilipe milioni 700, nilipe bilioni, unajua mimi nitakupa bilioni. Kiru. Yaani uende mahakamani, sawa. Lakini hamnaga shortcut bro. Kwa sababu utachukua wimbo wangu, sawa utaimba watu wataupenda. Wewe utaimba tena upi mwingine? Kwa sababu mimi nimeanza kwetu, nikatoa Kijuso, nikatoa Salome, nikatoa nyimbo zangu zote nilizozitoa. Katika nyimbo zangu zote nilizozitoa leo hii nije niibe wimbo. No, siwezi fanya huo upumbavu. Naogopa ni wimbo wangu, ni utunzi wangu, kila kitu nimekiandika mwenyewe. Nafikiri hata udogo aliko huko yeye anajua. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wanaoamini kwamba RAYVANNY kaiba wimbo, RAYVANNY bado ubongo wake ni mdogo. Yaani ndo huko kwanza hospitali, wenyewe hatujaupa jina bado. Yaani ni mchanga, kama ni mtoto katoka kuzaliwa. Ubongo wangu bado unafanya sana kazi.
Hii kesi ya wasanii wakubwa kubambikiwa kuiba nyimbo za watu, kuchukua sample, kusample beats hivyo, kama tunavyoona ngoma ya Diamond Baba Lao, tukaja kuona Uno ya Harmonize, sasa hivi tunaangalia Naogopa.
Sasa ni tofauti. Kuna kesi ya kukopi na kupaste na kuna kesi ya kuonekana umesample. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Yeah, sure.
Wimbo wangu mimi na ule dogo alichokiimba, yani yeye kauchukua kauimba vile vile kama ambavyo wimbo wangu upo. Umeelewa sijui? Kwa hata mtu akisikiza anaona kabisa ni kile kile kinachoimbwa.
Na kwa nini ulifikiria kutoa na wakati yeye tayari mwaka mmoja ulikuwa
Mimi sijui, sikujua hata kama huo wimbo upo. Nimeuona mimi baada ya kuona ndo nimechangaa kwa sababu mimi sijauona hata sijajua hata kama kuna huo wimbo. Nimekuja kuona saizi wimbo wangu nishautoa naona ha, mbona kaimba vile vile na ni mwaka mmoja umetoka. Sasa mimi siwezi kuwa surprised kwa sababu najua wimbo wangu ni wa muda na version ya kwanza watu walikopo nayo ishavujaga, kuna baadhi ya watu walikopo nao. Na ni dogo wa Iringa, maana ni njia hiyo hiyo.
moja?
Anawajua wenzake huko huko wimbo walikotoa. Na anaweza kawa na hiyo tu, anaweza kawa na nyimbo zangu zingine nyingi. Sababu nyimbo zangu mimi ni nyingi ambazo hazikutokaga.
Okay. Hii kama ikitokea na nyimbo zako nyingi na anasubiri kwamba utoe ngoma na yeye atoe na
Nitamweka ndani. Hiyo moja ningeweza kwenda kwa sababu hata sasa naweza nikaenda kumshtaki. Sasa hizi ninavyoongea na wewe, naweza nikaenda kumshtaki kwa sababu na ushahidi wa vitu vote, watu wote wapo, na kama ananiona hapa nitamshtaki. Lakini najua ana hela ya kunilipa, yeye mwenyewe bado ana aso. Ila nikisema nimweke yule, ndugu zake watapata tabu. Yaani siwezi fanya mambo yake kwa sababu mimi najua yeye anahangaika. Ila siwezi kufanya vitu hivyo. Ila sasa kinachokuja kutokea ni kwamba ifike time wawe na respect, ifike time waheshimu kwamba huyu, ujue unapoona RAYVANNY usimwaze RAYVANNY. Hapa unaongelea timu ya watu wengi ambao wapo na RAYVANNY. Hawawezi kukubalia utoto unaotokea. Ofisi mimi nakuja juu, wewe tu nakwambia jamani, huyu mwingine naye ndo anahangaika. Tuachane naye. Unanielewa sijui? Kwa sababu mimi niko na watu ambao wanaweka hela zao. Tunaongelea hela nyingi bro.